Babalevo amefunguka ya moyoni, ikiwa moja kati ya shabiki wa Yanga, au sio bwana? Na amezungumza kwa kuweka wazi kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wameiua Yanga leo pamoja na kocha, si ndio? So ameandika hii hapa: Kibwana, Boka, Dube na kocha mmetuua leo. Lakini pia akaenda kwenye caption akaandika, unamtoa muda, unaacha matatizo ndani, unamweka Pacome na Chama nje, unamng'ang'ania sana Dube, anaanguka anguka tu. Aziz Ki kona zote anapiga chini chini, zinaishia kwa mabeki. Tunaelewa vizuri, akafyonza hapo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Babalevo amekiandika, si ndio? Na lawama zake amezitupa kwa Kibwana, Boka, Dube pamoja na kocha, au sio? Na akizungumza kwamba unamtoa muda, unaacha matatizo ndani, Pacome na Chama kwa nini wanaanzia nje? Umeelewa vizuri, Aziz Ki kona zote amepiga chini chini, amezipoteza na hivyo. Kwa hiyo ametupa lawama zake kwa wachezaji hao pamoja na kocha. Wewe anasema tuliona alianza na Kapombe. Wewe anasema Dube si aliombewa, lakini kwa hiyo mlitaka endelee kufunga. Kocha anapanga timu kwa maelekezo. Wewe anasema ulichanganyikiwa eti. Wewe anasema marehemu anaandika. Wewe anasema da huu wimbo. Wewe anasema uko sahihi. Wewe anasema Kibwana kakosea nini jamani, au kisa Mtanzania? Wewe anasema sio Kapombe tena. Okay. Wewe anasema mutazikwa. Wewe anasema Azizi hajui kupiga kona, anakimbilia za nini jamani? Dube naye aondoke. Kazi kujiangusha tu, ka bora Chama na Pacome wangeanza mapema. Wewe anasema toa Kibwana kwenye hiyo listi, mtaje kocha tena. Wewe unasema kweli wamechanganyikiwa. Kwa hiyo mwanzoni uliandika Kapombe. Okay, huyu anasema tunauza fofiga maana kalukleta ameshindwa kutumia. Huyu anasema mechi ya leo huwezi mlaumu Kibwana, akapiga kazi kwa kweli, shida ni ile ile bodaboda. Okay, huyu anasema sasa ni muda Gamondi aheshimiwe sasa, maana ndo kocha pekee alikuwa anaipeleka Yanga robo final kwa mara ya pili. Huyu anasema hatumtaki kocha au basi. Huyu anasema okay, huyu anasema kulaumiwa kocha mechi ya maamuzi ya mwisho, Msonda amefloat, fanya sub mapema aingie Pacome. Huyu anasema mkeka chali. Unasema mwaka kundi. Huyu anasema na Msonda. Huyu anasema ulivurugwa ile posti. Posti ya kwanza Babalevo inaonekana aliposti alimtaja Kapombe. Huyu anasema mazishi lini? Wanasema sera za mikeka, wanasema kabisa yani sio uongo, si ndio? Hizo ni lawama za Babalevo. Anasema kweli mzee leo umechanganyikiwa mpaka ukaamua umweke Kapombe. Huyu anasema yani Kibwana na Boka pasi zao hazieleweki zinakokwenda. Ukiwa anasema kwani Pacome hajaanza? Huyu anasema ungeingia wewe Babalevo tuone kama hata mpira ungegusa. Huyu anasema bado mapema sana, Mazembe walileta uzembe mkajiona mko bora. Huyu anasema kumbe sio Kapombe. Anasema mazishi lini? Huyu anasema what you putting Kibwana. Kwa hiyo ndio hivyo, hicho ndicho ambacho Babalevo amekizungumza na lawama zake amezitupa kwa Kibwana, Boka, Dube na kocha, au sio, ambao wameiua Yanga leo. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Babalevo amekiandika? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.